Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tulikuwa hatujui sababu zilizomfanya Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu kumjibu Mange Kimambi kuwa atasubiri sana. Zipo sababu nyingi zilizowafanya wawili hawa waweze kukaa na kujadili ni jinsi gani wataweza kumfikishia ujumbe Mange Kimambi, kwani amekuwa ni mtu anayewafuatilia maisha yao ya kimuziki na hata maisha ya mahusiano. Na hii kwa mwanadada Zuchu ilikuwa sio vizuri, kwani amekuwa ni mtu ambaye wa kujificha ficha na zipo sababu zinamfanya na yeye awe anajificha ficha. Diamond Platnumz siku ya leo ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kuandika ujumbe mfupi ambao unamhusu msanii Zuchu kwamba hongera, hongera Zuchu, umeweza kunifanya niwe na tabasamu zaidi, maana wewe ndo usingizi wangu na nashukuru kwa kunibebea ujauzito. Hatimaye najua huyo mtoto atazaliwa na atakuwa na nitamchagulia na jina la kumuita mimi kama baba yake. Huo ndo ujumbe ambao aliweza kuuposti Diamond Platnumz, na ujumbe huu unatuonyesha ni jinsi gani Diamond Platnumz anamjali Zuchu kwa sasa, kwani Zuchu alikuwa ni mtu ambaye hataki kuongozana naye katika hiyo show yao ya Tarime, maana Zuchu alidai kwamba anahitaji apumzike na anahitaji kuwa peke yake. Hii inatudhihirishia kwamba zipo sababu, hiyo ni moja kati ya sababu ambayo ilikuwa inamfanya Zuchu aweze kukaa kimya. Na Diamond Platnumz kwa sasa amemwahidi Zuchu hatoweza kwenda mahali popote bila kuongozana naye, kwani amebeba damu yake na inampasa kwamba aweze kumwangalia kwa ukaribu mkubwa, na huo ukaribu utamfanya Zuchu aendelee kujisikia vizuri na hatimaye waweze kupata mtoto wao salama. Wewe kama shabiki una lipi la kumshauri Zuchu? Na usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kuturn on notification pamoja na kushare. Nasema bye bye mpaka wakati mwingine.